Mambo vipi mdau wa soka, mwanamichezo ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook. Mdau wa soka, sasa hivi ni wakati wako wa kwenda kufahamu zile habari za michezo ambazo zimeweza kujili katika maeneo mbalimbali. Lakini leo tuko hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, ambapo leo tunaenda kuzungumza na mwalimu ambaye yeye anahakikisha timu ya Dodoma Jiji inaonekana inaendelea kufanya vizuri zaidi katika baadhi ya ligi ikiwemo FA na NBC Premier League. Si mwingine ni Amani Josia ambaye tunaenda kuzungumza naye kiundani zaidi kuhusiana na maisha yake ya mpira, kuanzia alipotokea, ilikuwaje hadi akaja kuwa kocha. Utakuwa nami Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote na kuambia kwamba kuna kinachokosekana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tutaenda break fupi zaidi, tukirejea tutaenda kuungana naye moja kwa moja ili tuweze kumsikiliza anaye yapi ya kutuambia. Mtazamaji wa Jimbi TV, unachotakiwa ni kubaki hapo hapo ili uweze kusikiliza nini hasa kocha huyo atakwenda kukizungumza.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba leo hii nimekuja kuzungumza na coach wa Dodoma Jiji Football Club Amani Josia, ambaye yeye tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake ya soka hadi amekuja kuwa kocha, alipita wapi, amepitia changamoto zipi, mazuri gani ambayo amekutana nayo. Coach, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Wema.
Kwema kabisa.
Naona ndani ya sweta mambo ni mazuri Dodoma au mambo ni mabaya?
Ah, mazuri.
Mazuri.
Yeah.
Sawa, mtazamaji wa Jimbi TV ambaye anakutazama sasa hivi, itakuwa ni vizuri zaidi ukimwambia unaitwa nani, lakini pia ni mzaliwa wa sehemu gani?
Ya, mimi naitwa Amani Josia ama majina matatu Amani Richard Josia.
Ndio.
Ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Ndio.
Makazi yangu ni Musoma mjini ambapo familia yangu ilipo.
Ndio.
Ya kuhusiana na mambo ya football nafikiri katika miaka ya 90 ndio nilijihusisha na football kwa maana ya kucheza, lakini sikucheza kwa mafanikio kiasi hicho kwa sababu nilijikita zaidi kwenye masomo kwa maana ya elimu ambako nilikuwa nimejikita.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka kwenye elimu then maisha haya ya kuajiriwa, nilikuwa navutiwa na ushindani uliokuwa unaendelea katika ligi za wenzetu za Ulaya na namna ambavyo football ilivyokuwa inakwenda katika kipindi hicho.
Ndio.
So nikawa nafikiri kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika hususan katika ligi kuu ya Uingereza kipindi hicho kulikuwa na ushindani wa Sir Alex Ferguson pamoja na Arsene Wenger, basi na mimi nikawa na apply vitu vya namna hiyo, nikahisi kwamba kupitia kipato ambacho nilikuwa nacho kidogo, basi naweza nikanunua hata vifaa vya michezo, then nikawa na watoto ambao naweza nikawatengeneza mwisho wa siku wacheze soka la kuvutia na lenye ushindani kwa kipindi hicho. So nilifanya hivyo katika mkoa wa Mara katika miaka hiyo ya 2000 mwanzoni. Nikafanikiwa kwa kiasi kikubwa kujitangaza kupitia hivyo, kwa sababu nilikuwa nikishiriki mashindano ya pale pale Musoma mjini nikiwa kama mwalimu nikiongoza vijana kama wanao walikuwa wakifanya vizuri, wanacheza soka la kuvutia.
Ndio.
So pale ndio nilikuwa nikipata nafasi labda timu yangu kushiriki kwenye mashindano ya kata, mashindano ya wabunge na nini, timu zangu zinaibuka kuwa washindi.
Ndio.
Then nikaja katika ushindani wa ligi za wilaya, kisha performance ile ikawa inaonekana inaongezeka inaongezeka, na mimi naongeza bidii. Lakini nakumbuka kipindi hicho nilikuwa natumia pesa yangu kuhudumia timu ambayo ni ambazo nilikuwa nikifundisha, kwa maana nanunulia wachezaji wote viatu, jezi, timu ikitaka kusafiri ninagharamika hivyo na wadau wachache wachache hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa nilikuwa nikibeba mimi mwenyewe hilo jukumu.
Ndio.
Lakini nia tu ilikuwa ni kwamba at least nionyeshe kitu nilichokuwa nacho. Sikuwa najua kwamba ningeweza kufika stage kama hii, lakini nilikuwa navutiwa na namna ambavyo ninavyokuwa na rani vitu vyangu na namna ambavyo wachezaji wanashika mafundisho.
Ndio.
Unaweza kuimagine nilikuwa nikifanya hivyo, sikuwa na elimu yoyote ile ya kimpira. Ilikuwa ni sikuwa na elimu yoyote ya kimpira miaka 2000 mwanzoni, na kama unavyojua mkoa wa Mara kozi ilikuwa ni ngumu sana kuzipata.
Kwa hiyo hukuwa na elimu yoyote coach?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiingia nikisoma tu kwenye internet huko na download naangalia hawa wanafanya nini wanafanya nini, ndio na mimi nakuja kwa kufanya application ya hivyo vitu kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ndio.
Nikajikuta sasa nafanikiwa nafanikiwa, na mwisho wa siku nilikuwa naomba mechi za kirafiki. Nakumbuka nilikuwa na vijana wadogo naomba mechi za kirafiki na timu kubwa ikawa nafikia naomba mechi za kirafiki. Nakumbuka kuna mechi za kirafiki tuliwahi kuomba na Simba tukatoka nao 2-2.
Ndio.
Mechi za kirafiki tuliwahi kuomba na Mtibwa ile Akiwepo akina Tom Oraba, tukafunga 3-1. Wametimia akina Maxime, lakini mimi na vijana wangu hao tulikuwa tunashinda. Hawa akina Etienne kipindi hicho ndio wanakuja, ambao nikawa naomba nao mechi za kirafiki, tunabadilishana mawazo ya hapa na pale, napata experience. Tunashindana, hawashindi vile vile kupitia vijana wangu. Sasa ile ikanipa moyo, nikajikuta sasa nimeshinda pale mashindano ya pale Musoma mjini, ligi ya wilaya, ligi ya mkoa, mpaka nikajump nikapewa taasisi kama ya Polisi Mara kuwa kocha wao mkuu baada ya kupita kwenye vilabu tofauti tofauti. Sasa ile Polisi Mara nimepewa iko ligi ya wilaya. Baada ya kuwa ameshuka kutoka ligi kuu akadrop sana huku chini, hawako na mwanga, basi wakanichukua na mimi nikachukua vijana wangu hao. Nakumbuka alikuwa wakina Elias Maguri ndio walikuwa vijana wangu wadogo.
Ndio.
So nikaitoa ligi ya wilaya mpaka daraja la kwanza pasipo kupoteza mechi yoyote. Yaani ligi ya wilaya, ubingwa wa mkoa kwenda kwenye kanda mpaka daraja la kwanza hatukupoteza mechi hata moja. So ile ndio ikawa ya kunitangaza zaidi.
Kocha umefanya kazi kubwa sana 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 tena zaidi ya sana. Unaweza ukatuambia miongoni mwa timu ambazo umezifundisha kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League?
Kwa timu ambazo nimezifundisha nafikiri sio tu ligi kuu, ligi kuu ni timu chache. Lakini naweza nikasema mimi ni mwanzilishi wa timu ya Biashara United.
Biashara United.
Ya, founder wa ile timu ni mimi, kuanzia kutengeneza logo, kuita hilo jina la Biashara United, kutafuta wanachama, kwenda kuisajili, na mimi ndo mwanzilishi wa hiyo project ya Biashara.
Kwa hiyo sasa hivi tukisema tuizungumzie Biashara United hatuwezi acha kumzungumzia kocha Amani Josia.
Ya, muasisi wa hiyo timu ni mimi, na pia nilikuwa muasisi lakini niliyefundisha pia ikaenda ligi kuu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna history kidogo katika mkoa ule kwa kile ambacho nilichoweza kukifanya, lakini ukiachilia mbali Biashara United pia kuna timu zingine ambazo niwahi kupita kama Pamba, Geita Gold, timu za karibuni ndo kama hivi Tanzania Prison, na sasa hivi niko Dodoma.
Sawa, kocha, unapokuwa uwanjani labda inatokea amecheza mechi hivi ikatokea mkapoteza, vipi reaction yako wewe kama wewe huwa inakuwaje kwa wakati huo ikitokea umepoteza mchezo?
Kuna zaidi ya mara moja unapopoteza mechi. Unaweza ukapoteza mechi mpinzani kakuzidia. Kuna mechi ambazo tunaingia tunasema tunaenda kujaribu kitu fulani, lakini unajua kwamba timu hii ni heavyweight kwangu. So it's either wewe unaweza ukaferi kutokana na mbinu zako, haiwezi kuwa shida, utarudi nyumbani kujisaisha. Lakini unaweza ukakasirika kama mbinu zako zimetiki, umemzidia mpinzani, then unaona labda maybe referees, si ndio, wamekusababisha umepoteza mechi, reaction ni tofauti, ama makosa binafsi ya wachezaji ambayo unayaona kabisa kwamba labda maybe sio hayakupaswa kufanyika ya namna hii, ndio panaweza kuwepo na reaction tofauti. Lakini pia kadi unavyofundisha mpira unapaswa kuwa na experience ya kutoka. Kwa hiyo nafikiri kuna mechi pia nishawahi kuzipoteza, kwa hiyo hainisumbui kama miaka ya nyuma, nao inaninyima tu usingizi kwamba nikirudia nifanyeje vizuri.
Kocha, unaweza ukatuambia miongoni mwa wachezaji ambao umewatengeneza mwenyewe hadi sasa hivi ambao wako ligi kuu unajivunia kupitia hao?
Ya, wako wengi, naweza nikataja wachache, lakini wako wengi ambao kwa kukumbuka kumbuka, lakini baadhi yao ni akina Abdul Majid Mangalo, wale ni wachezaji ambao niliwatengeneza mimi mwenyewe, akina Leni Kisu au akina Elias Maguri. Wako wengi wachezaji, wako wengi sana, wako kule akina Mpapi Nasibu wanacheza ya akina Benedict Tinoko, akina Dani Mgola, hawa ni wachezaji ambao niliwatoa mimi vijijini.
Ndio.
Hawakuwahi kucheza, wanakuja tu ligi za zile za wilaya huko, lakini ka scout nikamleta Biashara. Umeona ile product iliyotoka ya Biashara ilikuwa ni kubwa sana na vijana wengi walienda mbali zaidi, lakini baadhi yao pia na wengine kama akina Beno Ngasa unaweza kuona ni wachezaji ambao nimewatengeneza, akina Tariki Simba unaona niliwatengeneza kule kutoka Tunduru Korosho huko, umeona wakiwa wako chini huko, lakini wamekuja juu. Kwa hiyo wachezaji kwa kiasi kikubwa tu ninafurahi ni zaidi ya wachezaji 20, 30 ambao mpaka 50 ambao wako kwenye ushindani kwenye madaraja ya kwanza mpaka Premier League. Wapo akina Fedison mpaka kwa timu zingine Swigana daraja la kwanza ndio wako wengi sana. Wachezaji ambao nimetengeneza na ligi kuu pia wako wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuwa mention hapa nikafika mwisho kusema kweli.
Ndio. Sawa, tunaamini kwamba kwenye safari ya maisha yoyote lazima kutakuwa na changamoto mbalimbali ambazo huwaga zinajitokeza. Pengine changamoto zipi ambazo ulizipitia hadi ikafika wakati ulihisi kabisa unakata tamaa, lakini ukasema nitaenda hivyo hivyo?
Labda sijui nisemeje. Kukata tamaa sijawahi, kwa sababu mmoja wa watu ambao wana roho ngumu sana, mimi pia nina roho ngumu sana.
Watu hakikishia una roho ngumu.
Ngumu sana, yani
Hata kama ukafungwa bado Roho ngumu ipo.
Yaani unajua level ya maisha ambayo sisi tumetoka, sio nikwambieje, tumetoka maisha ambayo ni magumu, kwa hiyo natukomaza kwa kiasi fulani. Asili sisi ya watu wa Mara pia unaweza kuona watu wengi, si unaona kama wanaingiaga jeshini watu wa mkoa wa Mara. Sasa hizo roho hizo za kuingia kwenye vita, yani mtu unaingia kwenye kazi ambayo unajua unaenda kufa, lakini bado unahisi kwamba hii ndio kazi inapaswa kuwa proud of yenyewe, si ndio? Na ndio hiyo sasa mioyo ambayo watu wapo. Kwa hiyo kusema kukata tamaa hiyo haikuwa, isipokuwa kuna changamoto tu ambazo kuna muda tumezipitia kwenye kazi zinakusikitisha, unarudi unafanya nini. Kwa mfano kuna changamoto moja niliwahi kuipitia baada ya timu ya biashara kupanda kuja Premier League, nikawa nayo msimu wa kwanza. Kipindi hicho hatukuwa na udhamini wowote ule.
Timu ilikuwa inajiendesha yenyewe kama
Ilikuwa iko na shida, kwa hiyo mpaka nikawa natoa mimi mwenyewe pesa yangu kwenye kipato changu, kwenye biashara zangu. At least kusukuma wachezaji wakawa wanapikiwa nyumbani kwangu mimi, timu iko Premier League, si kutoka daraja la kwanza, wakawa wanapikiwa nyumbani kwangu.
ndio.
Sasa tukaandika proposal ya kwenda Barrick, mgodi wa Barrick, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Acacia. Ule mgodi ulipo respondi kwamba wamekubali kuidhamini biashara, pale pale ndo mimi nikawa mbaya sasa, mwanzilishi wa timu ikatengenezwa pale Zengwe. Ah, huyu bwana hatakiwi, huyu bwana hatakiwi, huyu bwana hatakiwi tena, hata uwanjani asije, sijui umeelewa.
Huyo akiendelea kubaki ataturejea.
Lakini kumbe ilikuwa iliniumiza kipindi hicho, lakini nilikuja kurealize kwamba ni pesa imeingia, kwa hiyo ni bora watoe huu mzizi, huyu ndio mwanzilishi wa hii timu, tukitoa huyu wengine wote waliobaki tunawamudu. So ile iliniumiza kwa sababu ni kama ni kampeni ilifika ya ambayo ilikuwa kama ya maneno ya kutengeneza na nini. Ni changamoto ambayo siwezi ipo, lakini nimeipitia. Changamoto zingine ndo kama tunapita hivi kama kwenye vilabu unakuta kuna kuwepo na shinikizo. Kama kuna timu moja niliwahi kupita, mchezaji sijawahi kumuona kwenye timu ameletwa leo, afu timu mechi ni leo.
Nataka umwanzishe.
Wanakuambia huyu mchezaji ni mzuri kuliko wachezaji wetu wote.
Kwa sababu hujawahi kumuona.
Saa nimewapa taratibu kwamba huyu ataanza mazoezi Jumatatu, tutampanga kuanzia mechi zinazofuata, wanalazimisha na wamepita kueneza, kutafuta kumobilize washabiki wote waone kwamba mimi ni mtu mbaya sana, sikubaliani na kile ambacho wanachokifanya wao.
Ndio.
So nakumbuka hata kipindi hicho nilikuwa na msaidizi wangu Ivo Mapunda, nikashinikiza nikamwambia sisi hatuingii uwanjani, basi kama mnataka kuingilia kazi yetu sisi ya coaching, tupeni na nyinyi vitabu, sisi tuwe maofisa ofisini, alafu na nyinyi muende kwenye bench.
Ndio.
So ni baadhi ya changamoto ambazo unakuta tunakutana nazo sehemu ambazo ukienda uelewa mpira huko chini, basi wao wanataka kuishi kwenye mazoea. Sasa kuishi kwenye mazoea kwa mtu ambaye yuko katika professional level, kwangu mimi napingana nayo siku zote. So ni baadhi ya vitu vichache vichache ambavyo vinakaa kama sehemu ya kumbukumbu.
Ndio. Sawa kochi, tangu umeingia Dodoma Jiji utakuwa na muda gani? Waambie watazamaji wa Jimbi TV, lakini pia hali vipi unaionaje?
Ya Dodoma Jiji nimeingia mwishoni mwa mwezi wa 11 kwa maana ya Novemba. Nakumbuka kulikuwepo kuelekea mechi kama ya Namungo hivi ama ya Pamba, kitu kama hicho. Kweli mambo hayakuwa mazuri kwa namna ambavyo timu nilivyoingia hapa. Upepo haukuwa vizuri, lakini nafikiri tulianalyze kwamba hiki kinatakiwa kiwepo, hiki kinatakiwa kiwepo, hiki kipunguzwe, hiki kisifanyike hivi, hiki kifanyike hivi. Tukaanalyze na mwisho wa siku kulikuwa na ugumu kidogo, lakini at least ulikuja kueleweka. Kwenye tukazungumza, bahati nzuri benchi la ufundi tukakubaliana tufanye kazi, kwa sababu kuna wataalamu ambao waliokuwepo na hii timu hapa waliofanya nayo kazi pia walihitajika na wanafanya kazi kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, umeona. Kwa hiyo tukakaa tukapanga namna ambavyo tunaweza tukabadili mwelekeo wa timu na Mwenyezi Mungu pia akatuwekea mkono wake. Management pia ikatusupport na sisi tukaelezea vile ambavyo vinavyopaswa kufanyika kwenye management kwa wachezaji pia, kila mmoja na taski yake, basi tukaanza kufuata ile taski ili kusudi tupeleke kwenye njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo toka Novemba mwishoni mpaka kuja kufika hapa tulipo hapa, naweza nikahesabu kama maybe miezi 4, si ndio? Miezi 4 tuko kwenye kazi na sasa hivi tunaifurahia kazi, kwa sababu ukifanya kazi kama washabiki wanaipokea, maana yake unaifurahia. Shida ni unafanya kazi matokeo hayapo, unatafuta mahali pa kupita. Yaani hata ukienda kula chakula unajistukia sehemu kwamba hapa ninapokula labda kuna washabiki wananijua mimi ni kocha. Lakini kama unashinda unaenda kula mahali popote pale ukiamini tu kwamba wakinijua watasifia. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambazo tunafurahia sisi kwenye kazi yetu.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi ukitembea unatembea kifua mbele, kwa sababu hata tunakumbuka hata ligi ambapo ilikuwa imesimama Dodoma Jiji ilikuwa imemaliza ikiwa na michezo 8 na alama 6. Kwa hiyo ilikuwa kwenye hali mbaya. Baada ya kurejea mambo yamenyooka.
Hadi Simba mkatoa draw. Japo ni mechi ambayo hata mashabiki wengi waliona labda itakuwa ni ngumu kwa upande wa Dodoma Jiji, lakini watu waga wanaamini kwamba Dodoma Jiji kukutana na Simba mechi waga inakuwa ngumu, si ndivyo? Kwa hiyo coach, cha kuambia sasa hivi watazamaji wa Jimbi TV kabla bado hatujamaliza, una yapi ya kuwaasa vijana, lakini pia na wachezaji, lakini pia na wale ambao wako chini kwamba wanataka kuingia kwenye upande wa mpira?
Mpira ni industry ambayo ni kubwa, lakini wanaopaswa kunufaika na industry hii kwa upande wa makocha, kwa upande wa wachezaji ni watu wachache sana. Ya, kwa maana kwamba ajira za mpira ni chache, sio kubwa kiasi hicho. Unaona timu kama Dodoma Jiji inakuwa na wachezaji tuseme 30 ndio inayoruhusiwa peke. Maana yake ajira 30 peke yake. Lakini wachezaji wako wangapi katika mkoa wa Dodoma? Maana yake maelfu ya wachezaji. Kwa hiyo unaweza kutizama pale kwamba hiyo ajira ipo na inalipa sana kwa kiasi kikubwa, lakini wanaofanikiwa ni wachache. Hao wanaofanikiwa wachache ni wapi? Ni wale wenye commitment, ni wale ambao wana mioyo ya kutokukata tamaa, ni wale ambao wanafanya bidii zaidi na zaidi, ni wale ambao wako tayari, ni wale ambao wako tayari kukosolewa na wakaendelea kufanya kazi, ni wale ambao wako tayari kutukanwa na wakaendelea kufanya kazi, ni wale ambao wako tayari kunungunika lakini wakaja kudeliver kufanya kazi, kwa sababu unapokuwa umenungunika mtu anakuja uwanjani ajui kwamba wewe una manunguniko nyuma yake, anataka kuona performance ambayo ni nzuri. Ni wale ambao wana dedicate maisha yao kwenye football, muda huo akimuomba Mwenyezi Mungu, muda huo akiwa na nidhamu kwa wale wanaowasimamia, kwa sababu football siku zote inahitaji discipline. Maana unakutana na watu wakacha tofauti tofauti. Hakuna kozi ya wachezaji ambayo inaweza kuambia kwamba hii sasa ni ajira fulani. Sasa wewe unapokuja kwenye mpira, maana yake njoo na discipline, kwa sababu pale utakutana na viongozi wanahitaji discipline yako, utakutana na wachezaji wenzio wanahitaji discipline yako, utakutana na benchi la ufundi wanahitaji discipline yako, lakini pia utahitaji na washabiki ambao wanahitaji pia discipline yako, kwa sababu shabiki unaweza kuwa na kiwango kibovu siku ya mechi na akatoka na neno lolote lile. So wewe unapaswa kuwa mvumilivu, lakini nidhamu pia iendelee kuwaheshimu washabiki. Kwa hiyo ni industry ambayo ni ugumu wake unakuja hapo. Utakuwa na nidhamu kiasi gani? Utakuwa na commitment kiasi gani? Utakuwa na ubunifu kiasi gani? Hicho kipaji chako utakubali hicho kipaji chako, mbali na kwamba wewe una kipaji, lakini hicho kipaji chako kinasimamiwa na watu fulani, na wale watu fulani wanaosimamia hicho kipaji chako wana mtizamo tofauti na ule unaofikiri wewe. Kwa hiyo wewe unapokea ule mtizamo wako, lakini usiumbe kwenye kipaji chako, na uendelee kufanya hayo ya kwao wanaotaka, lakini na pia uendelee kufanya kile ambacho kilichoko ambacho Mwenyezi Mungu akikuwekea ndani yake.
Sawa, mtazamaji wa Jimbi TV, tulikuwa na kocha Amani Josia, ni mwalimu huyu wa wakulima wa zabibu Dodoma Jiji Football Club ambao sasa wamekuwa ni timu tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Ulikuwa nami Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili uweze kupata kile kilicho bora zaidi. Tutakutana wakati mwingine. Bye bye.